Kuishi bila kuwa na malengo au mipango au maono. Mithali 29:18 inasema pasipokuwa na maono watu hushindwa kujizuia. Kiingereza inasema where there is no vision people perish. Anaposema pasipokuwa na maono watu hushindwa kujizuia, watu huangamia, watu hupotea. Maana yake kama hauna clear goal au direction, haujui mwelekeo wa maisha yako ni nini. Kuna watu wanaishi tu madamu wanaishi. Yaani yeye madam hakimsumi, madam analala anaamka kwamba jua limewaka, jua limezama. Full stop. Ukimwambia malengo yako ni nini, hana. Nini ndoto ulionayo, hana. Ukishaona mtu hajui ndoto yake, usijihangaishe hata kumshika mkono, kwa sababu utapoteza tu. Pasipokuwa na maono watu hushindwa kujizuia. Where there is no vision people perish. Maana wanaenda out of control. Hauwezi ukaishi bila kuwa na maono. Huna malengo, hujui unachokitafuta kwenye maisha, hujui unapoelekea, mwelekeo wako hujui. Kosa kubwa sana kama haujui wapi unatakiwa kwenda, kitu gani kwenye maisha unachokitafuta. Mungu hana cha kufanya kwenye maisha yako, sababu Mungu anatimiza malengo. Kwenye Yeremia 29:11 sema, ninayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala sio mabaya, ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. I know the plans that I have for you. Ile najua mawazo Kiingereza kinasema ni plans, ni mipango. Mungu ana mipango na maisha yako, ana malengo na maisha yako. Kwa kabla Mungu hajafanya kitu kwenye maisha yako, anaangalia malengo kwanza ulionayo, anaangalia mipango ulionayo. Mungu hafanyi kitu kwa sababu anafanya kitu kukamilisha mipango. Mungu hafanyi kitu kwa sababu anataka kufanya, anafanya kitu kukamilisha nini? Malengo. Kama hauna mipango, kama hauna malengo, usimlaumu mtu, usilaumu ndugu zako, usilaumu serikali, usilaumu chochote, jilaumu mwenyewe. Kama hauna malengo, kama hauna mipango, utaishi bila uelekeo. Kinachoamua hatua za kwako ni malengo na mipango ulionayo. Kinachotufanya tuamke muda tunaoamka, tulale muda tunaolala, ni mipango na malengo tulionayo. Kuna maono tunayo, kuna ndoto tunazo, kuna mahali tunataka kufika. Kwa maono yale na malengo yanatupa msukumo ndani ya kupiga hatua ambazo hata kama hatutaki kupiga inabidi tupige. Ukiona mvuvi wakati bahari imechafuka, mawimbi yanapiga kwa kasi, bado anajivisha ujasiri, anaingia ziwani kuvua, ni sababu kuna kitu ametarget. Kuna kitu anakiona kwamba nikiingia mtatoka na samaki. Hawezi kwenda baharini tu unakaa, haujui kwamba nikiingia, haujui utatoka na nini, afu ukaingia. Haiwezekani. Kuna tafsiri moja ya Kiingereza inasema where there is no revelation from God, people do their own thing instead of what God wants them to do. Ile pasipokuwa na maono, sema pasipokuwa na ufunuo wa Mungu. Kama hauna malengo, hata tufunge na kuomba miezi, hamna hatua tutakayopiga. Lazima uwe na malengo, uwe na mipango, afu uishi kwa hiyo. Mtu ambaye hana malengo, hana mipango, anaishi kiholela. Hajui alale saa ngapi, hajui amke saa ngapi. Sababu kinachotupa msukumo wa kuamka mapema ni yale ambayo tunawajibika kwayo. Kinachomfanya mfanyakazi amke saa 11 kila siku asubuhi, aende kazini na pande daladala, ni kwa nini? Ni sababu anajua kuna mambo amewekewa kazini, anawajibika kwenye mambo fulani na ana vitu vinavyomlimiti. Mwanafunzi anaamka shule kila siku, anaenda shuleni, nikatoka ndogo ile kanamshwa saa 11, kanarudishwa saa 12 jioni. Kwa nini? Sababu kuna mambo ambayo amewekewa yako mbele yake, lazima ayatimize. Wewe hauna kitu kinachokusukuma ndani, hauna mambo ambayo unafukuzia. Tengeneza mpango wako. Hauna maono, omba Mungu akupe maono, sababu anajua mipango anayo kwa ajili ya maisha yako. Sema najua mawazo ninayowazia, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala sio mabaya, ya kukufanikisha siku zako za usoni. Kiingereza sema I know the plans I have for you are the plans of prosperity and not evil, to give you a hope and a future. Mungu kwenye mipango ya kwake anasema ni mipango ya kukufanikisha. Anasema the thoughts of prosperity to give you a hope and a future. Unapoomba Mungu akupe mipango ya kwake, kwenye mpango wa Mungu kuna mafanikio ndani yake. Kwenye mipango ya Mungu kuna tumaini ndani yake. Kwenye mipango ya Mungu kuna kesho ya kwako. Ukishaipata anza kutembea kwenye hiyo. Maono yanamwekea mtu mipaka. Maono yanamwamulia mtu nini cha kusema. Maono yanamwamulia mtu wapi pa kwenda. Maono yanamwamulia mtu nani wa kushirikiana naye. Ndio maana mtu mwenye malengo na maono hawezi kwenda mahali popote anapotaka kwenda. Hawezi. Hata kama unatamani kwenda, huwezi kaenda. Maono yanakuamulia nini cha kuangalia, nini cha kutokuangalia. Maono yanakuamulia makundi gani ya kuwa nayo, makundi gani sio kuwa nayo. Maono yanakuamulia mpaka mahali pa kuishi. Hawezi kuishi popote. Kama hauna malengo sawa, ila kama una malengo lazima kuna mambo yanakuwekea mistari. Maono yanakuamulia muda wa kwako. Muda wako unakuwa umefichwa ndani ya maono. Ndio maana nasikia mtu akizaliwa, mtu akifa, wanaandika tarehe yake aliyozaliwa na tarehe yake aliyokufa. Wanatafuta kuona katikati hapa maono yake yamezaa kitu gani duniani, kwamba huyu mtu ulipozaliwa walirekodi na ukifa na rekodi, kutafuta katikati maisha yako uliishije. Mafanikio utakayopata duniani ni matokeo ya maono ulionayo. Hauna maono, sahau kufanikiwa. Hatua unazopiga ni matokeo ya malengo, maono ulionayo. Mungu alimwambia Habakuki, andika njozi hii. Habakuki sura ya 2. Akaona anasema andika njozi hii ili uiweke wazi katika vibao, aisomaye apate kusoma kama maji. Kwa maana njozi hii ni kwa wakati ulioamriwa, haina budi kuja. Ikikawia ingoje, sababu haina budi kuja.